Ina makosa, inadaiwa 50,000. Utapaki gari wewe, tafuta popote pale ambapo pana benki, lipa faini. Ukishamaliza kulipa faini, ndio uchukue gari yako. Rwanda sisi kwetu wanakuandikia faini ya siku 7, wanakuandikia faini leo, uje ulipe ndani ya siku 7. Ndani ya siku 7 kama hujalipa wanaanza kulipa faini. Lakini kwa Rwanda hamna faini. Akiukamata hapo hapo, unatoka hapo umelipa faini. Hata kama ungekuwa kwenye poli, paki gari hapa hapa, sasa kaa hapa kaingia gari, utafuta usafiri mwingine uende huko, hata kama una mgonjwa. Kwetu sisi tukasema hapana, hii sio rafiki. Nchi ya Tanzania jiografia yake ni kubwa, sio kama ya Rwanda wala sio kama ya Zimbabwe. Maana Zimbabwe kila kilomita 15 kuna huduma za benki. Sisi huku hazijasambaa. Kwa hiyo kuonekana huku kwetu faini zile za elektroniki mtu alipe ndani ya siku 7. Sasa faini zetu zitaanza shilingi 100,000 mpaka 1,500,000. Isipokuwa wale walevi wa magari maalum, magari ya mizigo na mabasi, faini yao kwa kutana na pombe milioni 3. Sasa faini hii itakuwa hiyo kwenye njia tatu ama nne. Moja, abiria watalipa faini, hasa wamama hawakuwa wapendi kuvaa helmet kwa sababu ya nywele. Faini shilingi 100,000 ama kifungo cha miezi 3. Ni mwiko mwanamke mwenye mtoto kukaa siti ya mbele, faini yake itakuwa ni shilingi 500,000 au kifungo cha miezi 6. Kwa sababu kuna mama wengine wanasema mimi hii gari ya mume wangu, siti ya mbele ni ya kwangu. Wapo hata msiposema, lakini wapo na wajua. Mimi hii siti ya mbele ni ya kwangu na mtoto mchanga. Yeye amefunga mkanda, lakini mtoto hajafunga mkanda. Kwa hiyo mimi anapokaa kishingo, mtoto anamwachia. Kwa hiyo mtoto atapata majeraha ama atakufa. Na hataki mtu afe. Tunafanya nini? Faini kali. Kwa hiyo wamama waambie wao wenzenu kukaa siti ya mbele. Hata sasa hivi traffic ikakata tumekaa siti ya mbele imepakata mtoto, akuandikia faini, usiseme amekuonea. Ipo kisheria. Na sasa baada ya haya marekebisho ya sheria itakuwa ni faini ya shilingi 500,000 ama kifungo cha miezi 6. Sasa bado kutakuwa mafaini ya dereva. Gari hii tairi zimeisha. Nani anapaswa kununua tairi? Mwenye gari nunua tairi. Tairi gari imepata ajali kwa sababu gani ya tairi? Kama tajiri mwenye gari tia ndani. Lakini gari hii sehemu ya spidi 50 imepita na spidi 60, makosa nani? Ya dereva. Tia ndani dereva. Gari hii haina bima. Nani anapaswa kulipa bima? Tajiri. Kwa nini hujakata bima? Kama tajiri weke ndani, alikate bima. Kwa hiyo kutakuwepo na makosa ambayo pamoja na faini, lakini itakuwa na kifungo au atakuwa na vyote juu wakati mmoja. Si kwamba inawezekana kuwaumiza hawa, hapana. Watu hawazitii sheria, watu wanapuuza. Leo nilikuwa nimekaa sheria ya toto pale, nilipokuwa nimekaa mimi nilikuwa kazini, nilikuwa naangalia, sijui kama huyo aliona, nilikuwa naangalia walipita wamama kama 10 wenye suka nywele, lakini helmet ilikuwa ameshika mkononi, kwamba unafikiri kitokea ajali mkono utakusaidia eh? Juzi Jumamosi imetokea ajali ya Fiesta. Ile ajali ya Fiesta, wamama wawili wadada wazuri tu wamekatika mikono hapa. Kwa nini katika mkono? Yeye amekaa kwenye gari, ameshika kioo alafu ameweka mkono hivi. Si kama ni vizuri. Kwa hiyo ile gari dereva ni mbele wa ile njia, gari ikamshinda na mwendo kasi, gari kalala, kwa hiyo ikaslide mita 150. Sasa yeye hakukumbuka hata kuangalia nini. Ameweka headphone masikioni wala hana kinachofanyika. Mikono imebaki barabarani. Mikono ile tuliipeleka hospitali. Sijui kama tunaona vizuri. Yaani mtu yuko kwenye gari lakini headphone yeye yuko kwenye dunia ya kwake. Kwa hiyo anaona kuweka mkono nje ndio amesema. Kwa hiyo kuweka mkono kwenye gari nje hivi, faini yake kwa milioni 1 au kifungo cha miezi 6. Sijui kama tunaelewana. Yaani unapokuwa barabarani unatembea, afadhali uwe mkono wa huku kwa sababu huku ni pembeni huku. Lakini wewe umekaa huku mkono wa dereva umeweka, wanasema kisambusa. Hujui gari zinazokuja huko nyuma zimekujaje, hizi gari zinazokuja. Ikapiga pasi, mkono sio kwenda, naye pata kilema.
Mkono ni wa kwako, lakini serikali imepoteza nguvu kazi, kwa sababu wewe ni sehemu ya taifa cha nchi. Kwa hiyo utafanya kazi sababu wewe ni mlemavu. Nini kifanyike? Tupige faini. Huko ndiko tunakokwenda. 2021 serikali ina mpango wa kutokuajiri madereva. Hapa tunatoa elimu, tunaondoka. Huyu bwana anakuja kufundisha. Mimi naratibu hizi shughuli zote kwa mkoa mzima, kanda nzima ya mkoa 10. 2021 serikali haina mpango kwa ajili ya madereva kwa sababu madereva wengi wa serikali wamekuwa sio waaminifu. Gari inaharibika, labda rejeta unaipaki, lakini baada ya miezi 6 ukienda kuangalia gari haina rejeta, gari haina sindahedi, gari haina tairi, gari haina setimira. Tumekwenda wapi? Havina mwenye, serikali haina gari nyingine. Mpango wa sasa wa serikali ni anakuajiri wewe ni injinia wa maji na gari yako hiyo hapo, wewe injinia wa maji. Kama unaiua iue, kama unaiua, yani fanya yale unavyotaka, lakini ndani ya miaka 5 tunataka hii gari ifanye kazi badala ya maji, na wewe tutakuwa tunapata 1000 moja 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 kutokana na makubaliano yetu. Miaka 5 ndio imeisha, chukua gari yako, sisi tunaendelea maisha mengine. Tunaelewana? Kwa hiyo kwenye mpango wa serikali usije ukashangaa mtoto wako ambaye hana cheti cha driving kama leseni pamoja na kuwa na degree 10 za engineering asipate ajira, kwa sababu kila anapokwenda kuomba ajira hakizi vigezo. Mojawapo ya CV ni kuwa na cheti cha driving. Niamini kwamba watoto mtawaleta wasome, wale waweza form 4, form 6 ambao wako vyuo. Vinginevyo Shinyanga mtakaa mnasema hakuna Shinyanga tutapata watu. Ndio hivyo. Kuna sababu tumetoa darasa mkuja watu 15. 15 tu wiki nzima. Leo naambia sasa ulikuwa turudi mpango wa serikali kwa turudi tena tumemaliza. Sasa tunafanyaje? Tafuteni vyuo vingine kwa sababu mpango umepita. Kwa sababu tunaenda kwa akiba maalum. Kwa hiyo tunakwenda huko makanisani, kwambia makanisani, watoto wenu wasome. Sheria ni hizi. Tunaenda msikitini, watoto wenu wasome. Yaliyoko mbele yetu ni haya. Sasa siku ikafika. Wamesema Waislamu wangapi? 100. Wakristo wangapi? 10. Soko la ajira. Hawa 100 watapata kutokana na wingi wao, na hawa wachache watapata kutokana na uchache wao. Lakini tunaangalia baada ya kutoa elimu hii ya usalama barabarani mkoa wa Shinyanga, ajali zimepungua au zimezidi? Je, ina maana hawa watu wote tuliowapa elimu, ile elimu haikuingia, iliingia. Kwa nini ajali zimezidi? Kwa nini ajali ziko?